TUWAAMBIE kabla hawajaharibiwa.
TUWAAMBIE kabla hawajaharibiwa.
TUWAAMBIE kabla hawajaharibiwa.
Huu ni utekelezaji wa kampeni ya TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIWA awamu ya pili. Awamu ya kwanza ni ile ambayo nilianza nayo. Nilikuja nikawakumbusha namna gani tabia ambazo mtaziiga mbaya kutoka kwa wenzenu wenye tabia mbaya zinavyoweza kuwaathiri nyinyi watoto, si ndio?
Ndio.
Niliwaambia msiambatane na watoto ambao ni wezi, si niliwaambia?
Ndio.
Msiambatane na watoto wenye tabia mbaya, si niliwaambia?
Ndio.
Watoto ambao hawasikilizi wazazi, hawaheshimu wazazi, si ndio?
Ndio.
Watoto ambao hawapendi kusoma, si ndio?
Ndio.
Watoto wanaocheza kamari, si ndio?
Ndio.
Niliwaambia kila mmoja abaki na tabia yake njema aliyotoka nayo nyumbani, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hili ndio lengo, mhakikisheni watoto wote mnabaki na tabia zenu mlizotoka nazo nyumbani. Mnapofika shuleni mkamwona mwenzenu ana tabia mbaya, mkamwambie mwalimu, mwalimu fulani ni mwizi, mwalimu fulani haji shuleni, akitoka nyumbani anaishia njiani, mwalimu fulani anacheza kamari, mwalimu fulani anapigana, ili na yeye aweze kurekebisha tabia, awe na tabia njema kama nyie, si ndio? Ila mimi naamini wanafunzi wa shule ya msingi Lobanda wote wana tabia njema. Uongo kweli?
Kweli.
Tujipige makofi kama ni kweli. Mimi nimemaliza, nimefika kuwasalimia, nimekuja kuwakumbusha tuna kampeni yetu ya awamu ya pili inayosema TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIWA, kama hivi ninavyowaambia sasa. Hakikisheni kila mtu anabaki na tabia yake njema, sawa?
Ndio.